Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, nakukaribisha sana katika kipindi cha Biblia Inasema. Na bado tunaendelea na maombi. Leo napenda tena nikuombee mtazamaji wangu, na leo ninaombea wa mafungu mawili. Fungu la kwanza ni wale wanaotafuta kazi, wale wanaotafuta kazi. Najua unatafuta kazi, yawezekana umeshasoma, sasa umemaliza chuo au shule, sasa unatafuta kazi. Lakini yawezekana una ujuzi wako fulani na unatafuta kazi, lakini hujapata mpaka sasa. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtazamaji wangu, karibu sana, nataka nikuombee. Mungu aliyetuumba mimi na wewe akatuweka katika dunia hii tufanye kazi. Anazo kazi nyingi sana. Yeye ametuajiri kwa kazi nyingi sana sana, ila anapitia watu mbalimbali wenye mashirika ya umma, makampuni binafsi, mashirika binafsi, serikalini na mahali pengine pengi. Ana ajira za kutosha sana, anaweza kukuajiri. Hivyo basi, wewe unayetafuta kazi, nataka nikuombee sasa. Hebu nakuomba, shika miguu yako yote miwili, mkono wa kulia ushike mguu wa kulia, mkono wa kushoto shika mguu wa kulia, halafu mimi nipate kukuombea. Mwamini Mungu, Mungu anaweza kujibu maombi. Amesema tuombe, atatupa. Na mimi nakwambia mwamini Mungu atakupa. Na tuombe. Baba mwema, asante kwa kutuumba na kutuweka katika ulimwengu huu. Ulipomuumba Adamu na Hawa, ukawaweka katika bustani ya Edeni, ukawaambia tunzeni hii bustani na kuilima. Wakawa wakilima na kuitunza na kula matunda yake. Wakawa wakifurahia sana kuishi pale. Hivyo basi, sisi nasi na mtazamaji wangu tunayo mikono, umetupa akili, umetupa kusoma. Sasa mtazamaji wangu amekuwa akitafuta kazi kwa muda mfupi ama mrefu sana, hajapata. Mimi namkabidhi mikononi mwako, namsogeza mbele yako, wewe uliye na kazi zote, wewe unayetujua, wewe unayemjua sana mtazamaji wangu, namsogeza mbele yako e Bwana, kwa neema yako ya mbinguni, hebu mpe kazi anayokuomba, mpe kazi kadiri ya elimu yake, mpe kazi e Bwana, fungua milango ya kupata kazi. E Mungu, wewe ujuae mioyo ya watu wako, mimi nakusihi mtazamaji wangu, barikia vyeti vyake, barikia CV yake, kila atakapoipeleka mahali popote katika ofisi anayokwenda kuomba kazi. Sasa baada ya maombi haya, ebu Bwana ukampe kukubaliwa, mpe kupokelewa, mpe e Bwana kibali cha kukubaliwa, afanye kazi. Katika kazi hiyo atakutukuza wewe, atakurudishia sifa na utukufu. E Mungu, namuombea, najua ameishika miguu yake inayoweza kutembea kumpeleka mahali anakokwenda kutafuta kazi. Bariki mikono yake na miguu yake e Bwana, lakini zibarikie vyeti vyake, barikie elimu yake na ujuzi wake alionao. E Mungu, mpe kazi sawasawa na ujuzi wake, msaidie e Bwana, wewe ufanyaye mambo yote kwa ajili yetu. Na kusihi Baba mwema, usimpite, usimpe kuhangaika tena. Hebu mpe kazi, na kwa kazi hii akutukuze wewe Mungu utoaye kazi kwa watu wote bila ubaguzi, katika jina la Yesu Kristo. Na ofisi ile watakayempokea Bwana, naomba akafanyike baraka katika ofisi ile, akapate kibali kwa wakuu na wadogo na wafanya kazi wengine. E Mungu wa neema, ukamfanye kuwa juu kama ulivyomuinua Yusufu katikati ya wengi akawa waziri mkuu, vivyo upende na yeye kumuinua. E Bwana, msaidie, maana Mungu unaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa kutoka katika uhitaji na kumjaza. Mjaze e Bwana, mpe kazi akutumikie katika nafasi hiyo, katika jina la Yesu Kristo namuombea. Ondoa vizuizi vyovyote vinavyozuia asipate kazi.
Ondoa hila za shetani, ondoa macho ya watu na hila nyingine za watu. E Bwana, ukampe nafasi sasa afanye kazi ya kutumikia katika hiyo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimemwombea, amen. Ndugu mtazamaji wangu, kundi lingine naloliombea sasa ni wale wanaotafuta kuoa mke mwema. Wale wanaotafuta kuoa mke mwema. Kuoa sio kuoa tu, lakini vizuri kuoa mke mwema. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Methali sura ya 10, sura ya 31 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Anaonekanaje? Anatambulikanaje? Ni Mungu peke yako wewe unayeweza kumuona mke mwema kwa ajili ya mtu. Pia huyo huyo Methali anasema nyumba na mali mtu hupewa na Bwana, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Lakini huyo huyo Methali anasema apataye mke apata kitu chema, apataye mke apata kitu chema. Methali 18:22, apataye mke apata kitu chema. Baba Mtakatifu, mtazamaji wangu nataka nimuombee apate mke mwema. Ameinama mbele zako mara nyingi, amewatazama wasichana wengi na wanawake wengi, lakini je, wa kwake ni yupi? Wewe unajua. Mtazamaji wangu, tafadhali tafadhali sana nakusihi, fuatana nami katika sala hii. Mwamini Mungu. Mungu anaweza akakupa mke mwema unayemtafuta. Anaweza kukupa mke mwema kabisa unayemtafuta. Hebu shika tumbo lako, shika tumbo lako hapo sehemu ya kitovu chako. We shika tu, shika tu hapo, mimi nikuombee. Bila shaka umeshashika. Basi wacha nikuombee. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, namsogeza mtoto wako huyo anayenitazama. E Mungu, huyu aliyeinamisha kichwa chake mbele zako akisubiri majibu, na mkabidhi kwako. E Bwana, umesema si vyema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baba, amekaa vya kutosha peke yake, anahitaji sasa kuwa na mwenzake. Mpe mwenzake wa kufanana naye, mpe mke mwema wa kufanana naye. Baba, huyo mke ni nani awezaye kumuona? Je, yeye anaweza kumuona kwa macho yake haya? Hapana, lakini ni kwa neema na uongozi wako peke yako unaweza kumpa mke mwema. Namuombea kwa imani, e Bwana, mke wake ni nani? Yuko wapi? Anafanya nini wakati huu? Wewe unajua Baba. Nakusihi ukawakutanishe watu hawa wawili, ukawafanye kuwa mume na mke kwa namna ya kipekee, ukawaunge katika ndoa takatifu. Baba mwema, mimi sijui mke wa huyu ndugu na mtazamaji wangu, kwa kuwa wewe unamjua sana. Hebu mlete, kutanishe naye, akafanyike kuwa yeye kweli kweli, na macho yake yakimtazama kwa mara ya kwanza aone kibali machoni pake, yeye naye aone kibali machoni pa mwenzake. Baba mwema, namkabidhi kwako kwa imani, nikiamini Mungu umesikia na ya kwamba utampa mke mwema. Mke mwema anatoka kwako peke yako. Mke wa kuonekana kwa macho ya nje yaweza kuwa sio mke mwema, anaweza kuwa ni mke wa mateso. Baba, mwepushe na mke asiye wake, maana atamtesa. Mpe aliye wake kweli kweli. Ukimpa mke ambaye si wake atateseka, lakini Mungu wewe unampa mtu mke aliye wake kweli kweli. Basi Baba mwema, mimi namkabidhi kwako nikijua hakika utampa mke mwema atakayemfurahia katika maisha yake. Mungu wa neema, na kuomba kwa imani nikijua hakika utamleta kwake na kumfurahisha. Furahishe mtazamaji wangu kwa kumpa anayekuomba. E Mungu wa neema, fanyika furaha kwake, fanyika baraka kwake, fanyika amani yake sasa kwa kumletea ampendaye. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu nimemwombea kwa imani. Amen. Mtazamaji wangu, asante. Leo nimewaombea wale wanaotafuta kazi na wale wanaotafuta wake wema. Mungu wa neema awajalie kupata mahitaji yenu.
Katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe na wakati mwema. Mimi natamani ufanikiwe. Mwamini Mungu atakufanikisha. Usijali, usihofu, subiri, maana wakati sio mwingi utapokea kutoka kwa Bwana. Uwe na wakati mwema. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Biblia Inasema, utapata vitu vingi na vya baraka nyingi. Katika jina lake Kristo Yesu, barikiwa sana. Amen.